Asante, mimi naitwa Fredi Mwakyusa, ni balozi namba 4, tawi la Pade, kitongoji Tungekati. Asubuhi ya leo saa 2 asubuhi nilifikiwa na mwanabalozi wangu Julius Pade Mwaipiana akitoa ripoti ya kupotea kwa mke wake. Hapo mvua zilikuwa zimenyesha sana, na akasikia kwamba kuna mtu mmoja amedumbukia kisimani mtaa wa Pade karibu na Haleluya. Baada ya hapo mimi nikakimbia kwenda kuangalia sehemu ya tukio iliyotokea kwamba waliibiwa mpunga ndani na mwingine umemwagika barabarani hapa ni mwembe. Sasa kweli mimi nikakuta mpunga umemwagika, na nimefika nyumbani kwake nikakuta kweli pale sio salama. Ikabidi nianze kuwaambia majirani kwamba jamani, huku kwa mwenzetu hakuko salama, mke wake amepotea usiku majira ya saa 5 usiku. Hivyo ametafuta usiku kucha na leo saa 2 amekuja kuripoti, basi naomba tuungane naye kwa ajili ya kumtafuta. Basi wakati huo yeye alikuwa ameenda maeneo ya Haleluya, na kumbe eneo sio kwa Haleluya, ni maeneo ya jirani tu hapa palipotumbukia mtu. Basi kabidi twende barabarani tumpigie simu, na bahati nzuri na tukawa nafika barabarani na mtendaji alikuwa anafika naye. Basi mtendaji kaambia nimepigiwa simu kwamba kuna kisima mtu amedumbukia. Kabidi tuungane na mtendaji kwenda sehemu ya tukio. Kufika sehemu ya tukio tukakuta umati wa watu wamekusanyika. Tukaangalia, tukachungulia kisimani, tukakuta kweli mtu yumo kisimani, tusimtambue ni nani. Wakati huo hapo alikuwa mwenyekiti wa kitongoji na diwani tuliowakuta pale, na polisi mmoja ambaye alikuwa analinda haya mazingira. Baada wakapiga ripoti polisi, tukawa tunasubiria polisi wafike. Wakati huo mume wake akawa nimempigia simu, amefika sehemu ya tukio, akachungulia kwa sababu maji yako juu, akachungulia mle kwenye kisima, akakuta koti ni la kwake. Akataka kulishika, basi kabidi diwani akamkataza, akamwambia hapana, tutatumia utaratibu, tusubiri kwanza vyombo vya dola vifanye kazi. Tukasubiria, polisi wakafika, kabidi wamuopoe, tukagundua kwamba ni mke wake Julius Pade Mwaipiana. Hivyo basi mwili ukachukuliwa kwenda kufanyiwa uchunguzi na polisi. Kwa sisi tukarudi hapa nyumbani kwa ajili ya kufanya usafi kidogo. Akina mama na akina baba ndio mnatuona hapa tumekusanyika, tunasikitika. Lile tukio sio kwamba mtu amedumbukia, ilionekana kama mtu amedumbukizwa, kwa sababu kile kisima kimejengelewa mpaka juu na pale juu kulikuwa na mfuniko wa bati. Hivyo ni tunasikitika kwamba aliyefanya tukio kama hili, pana Mungu analijua yeye mwenyewe.
Anaitwa Tostao Wilson Mwakisisya, jina maarufu Bagabaga. Huyu ni jirani yangu, balozi wa pili. Mimi nipo balozi wa mwingine wa kazi kazini. Sasa baada ya asubuhi saa 1 hivi tukawa tunasikia kwamba nani kwa Pade kule kuna mtu amefanya ameingia kisimani. Sasa baada hapo sisi tumekaa sasa kuvuka, kuna kamto fulani kale pale kakorongo pale. Kuvuka ikawa ni ngumu, inabidi apungue pungue maji ndio tuje. Lakini tunasikitika sana kwa huyu mama. Mapambano yote hapo unayoona usafi nini kila kitu alikuwa ndio yeye. Kwa hapa ni masikitiko makubwa sana. Nguvu yani hapa nguvu zimeisha kuisha kwa mzee Juli, kwa nani mzee Juli. Yani hapa hatujui ataendeleaje huyu nani huyu Juli, kwa sababu ilikuwa nguvu zake kwa mke wake.
Kwa hiyo mama alikuwa na watoto.
Huyu mama alikuwa hana watoto, ila walitoka naye Dar es Salaam huko kuja naye huko. Yeye ni mchawi. Kwa hiyo upambanaji, yani miogo, usafi, mpungo unauona huu hapa ni yeye. Yani yeye nguvu ilikuwa kwake, upambanaji, kuengua mawese, nani kutunza mbosa, kwanza kwenda nani kuchuja ni yeye. Kwa hiyo yani nguvu zote za ya huyu mzee ilikuwa kwa huyo mama.
Kwa hapa tunasikitika sana kwa nguvu ilivyovunjika hii, na mzee huyu basi ameshavunjika.
Kwa majina naitwa Lusekelo Anyamike Mwambungu, ni mkazi wa kitongoji cha Itunge Kati, balozi wa Mwakyusa, balozi namba 4. Leo asubuhi nilipoamka saa 2, balozi wangu akapita nyumbani kwangu hapo. Akaniambia naenda kwa Julius, namtafuta Julius kapotea na mke wake Dia, namtafuta. Sema balozi acha utani bwana, Dia atapoteaje mtu mzima yule? Sema kweli. Basi balozi akaja mpaka huku akarudi kusema bwana kweli Dia kapotea, mpunga huu hapo. Basi nikatoka nyumbani nikasogea sehemu ya tukio kwenye mpunga. Nikasema kweli mpunga huu hapo. Kaongozana na balozi mpaka eneo la tukio barabarani pa. Kasimama barabarani. Kama Julius anatokea ng'ambo kule. Kama Julius yule anakuja. Sasa kipindi hicho nasikia kwamba kuna mtu kadumbukia kisimani nyuma ya mji wa Pade hapo. Mimi tuongozana mimi balozi na mtendaji wa kata. Fika pale kuingia sehemu ya tukio, kuingia kisimani kwa kweli kuna mtu kadumbukia, lakini lile koti hata mimi mwenyewe niligundua, lakini nilishindwa kuchangamka kwamba mtu ni mtu fulani. Amejua ni koti ni la Julius. Akifika muda huo tukasubiri polisi, walipofika polisi wakamuibua Dia, wakampakiza kwenye nani, wakampeleka mochwari. Kwa kweli kitendo hicho nasikitika sana kwa sababu Dia alikuwa ni mpambanaji sana mwanamke huyu. Wa kazi, anafanya kazi sana za shamba, kazi zote hizi. Mara kuibua mpunga ule mwizi akampigiza peke yake bila kupiga kelele. Na kipindi hicho usiku mvua ilikuwa inanyesha mvua kubwa. Akasema jirani tukusikia chochote.